Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Ni matumaini yangu kwamba utanikopa lako sikio. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kutuonyesha. Wapenzi watazamaji, siku chache tu baada ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Daktari Fred Matiang'i kutangaza kwamba yuko tayari kumenyana na Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027 kugombea kiti cha urais, Matiang'i ameweza kufunguliwa kesi mahakamani na ameagizwa ajiwasilishe katika mahakama ya Kisii. Yaani Matiang'i anatangaza kwamba amejiandaa, ameweka stakabadhi zake vizuri, ni kana kwamba hii serikali imeweza kuogopa kidogo tu hivi. Matiang'i ameweza kutafutiwa kesi na ameagizwa aweze kujiwasilisha mahakamani. Nitawaeleza serikali inajaribu kuashiria lipi kwa kuweza kumtafutia Matiang'i kesi kipindi ambapo ameweza kutangaza kwamba atakuwa anagombea kiti cha urais mwaka 2027. I think ilikuwa ni siku ya Jumatatu hapo taarifa ziliweza kutolewa kwamba Matiang'i amekwisha tia makubaliano na kampuni moja kutoka upande wa Canada ili kuja kumsaidia kupiga kampeni ili kutua kiti cha urais wa taifa la Kenya. Na Wakenya wengi waliweza kupokea hiyo taarifa kwa shangwe na nderemo, wakasema kwamba Matiang'i alikuwa ni mchapakazi. Matiang'i aliweza kuonyesha umahiri wake kwamba akipewa nafasi ya kuongoza taifa hili la Kenya anaweza akaliongoza vizuri na akaleta mabadiliko, haswa ikiwa inazingatiwa sasa hivi rais ambaye yuko mamlakani ameweza kulizika hili taifa. Kwa kiduchu ni wakumbushe, Matiang'i aliweza kuingia kwenye makubaliano na kampuni ambayo ilimsaidia rais mpya wa Botswana kushinda uchaguzi ambao waliweza kuandaa mwezi jana. Kwa hivyo Matiang'i na yeye amekwisha ingia kwenye vitabu vya mkataba na hiyo kampuni. Kitu hichi kimeweza kutia serikali uoga sana, na sasa hivi tunaambiwa kwamba aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameagizwa kufikishwa mahakamani katika kesi ambapo wakimbizi wa ndani kutoka kaunti za Nyamira pamoja na Kisii waliweza kushtaki serikali kuhusu fidia ya shilingi bilioni 6.5. So wakimbizi kutoka kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira waliweza kushtaki serikali. Kipindi ambapo waliweza kushtaki serikali, serikali ya Bwana Ruto imeweza kusema kwamba mtu mwenye anapaswa kuweza kujibu hiyo kesi ni Fred Matiang'i. Kwa hivyo afike mahakamani mbio sana. Matiang'i ambaye aliweza kushtakiwa mwaka 2022 pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho pamoja na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Joseph Kinyua wameweza kuagizwa kuwasilisha majibu ya hiyo kesi katika mahakama ya Kisii. Kesi hiyo Iliwasilishwa katika mahakama kuu jijini Nairobi, lakini ikaweza kuhamishwa hadi mahakama ya Kisii inayokabiliana na malalamishi hayo. Ombi hilo liliwasilishwa na kasisi Askofu Namuel Momanyi kwa niaba ya wakimbizi hao kutoka kaunti ya Kisii pamoja na kaunti ya Nyamira. Wakimbizi hao wanataka Matiang'i pamoja na Karanja Kibicho na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Bwana Joseph Kinyua kuelezea mahali zilipo shilingi bilioni 6.5 ambazo ziliweza kutengwa na utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika bajeti ya mwaka 2017-18 kwa minajili ya wakimbizi. Walidai fedha hizo ziliishia kwa ubadhilifu, uvunjifu wa amani, rushwa, ufisadi na kulipwa kwa watu ambao hawakukuwa wakimbizi pamoja na wanabodaboda. Waziri huyo wa zamani Fred Matiang'i, Karanja Kibicho pamoja na Joseph Kinyua wameshtakiwa kwa sababu pesa hizo taslimu ya shilingi bilioni 6.5 zilikuwa chini ya hati yao. So ladies and gentlemen, unasikia hiyo ndio kesi ambayo Matiang'i ameweza kushtakiwa, eti kwamba pesa za wakimbizi ziliweza kupotea na pesa hizo ziliweza kupotea mwaka 2017 na 18. Kulingana na utawala wa Bwana Ruto, unasema kwamba Matiang'i, Karanja Kibicho pamoja na Joseph Kinyua wao ndio walikuwa wameweza kupewa jukumu la kuweza kusimamia pesa hizo. So ladies and gentlemen, wacha tu niweza kukuuliza hivi. Tangia Matiang'i alipoweza kuondoka mamlakani kama waziri wa usalama wa ndani mnamo mwaka 2022 baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani, mbona kesi hiyo haijawahi tajwa hata siku moja? Imefika kipindi ambacho Fred Matiang'i ametangaza wazi kwamba yuko na ndoto ya kuweza kuliongoza taifa la Kenya, na wananchi wameweza kumkubali wakisema kwamba Matiang'i yeye cha msingi tu ni aweze kuwasilisha jina lake kwenye tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini IEBC, mengine aweze kuwaachia Wakenya. Mbona Rais Ruto hakukuwa ameleta hii kesi tangia kitambo? Sasa hivi ndio utawala huu unakuja kuleta hiyo kesi kipindi ambapo Matiang'i ameweza kutangaza nia yake ya kuweza kuliongoza taifa la Kenya. You know, ladies and gentlemen, maneno ya Matiang'i yaliweza kukuja siku mbili peke yake baada ya Rais William Ruto kupigiwa kelele upande wa Embu. Wanamlima Kenya wakaonyesha nia kwamba wamechoka na William Ruto, hawataki kumsikia. So wakasema kwamba Matiang'i akijitokeza watamshika mkono. Serikali imeweza kugundua kwamba Matiang'i amekubalika, wamemtafutia kesi. As we speak right now, the ground is so hostile for President Ruto. Why do you think the government imeweza kutafuta kesi hii ya Fred Matiang'i kipindi ambapo Matiang'i ameweza kutangaza kwamba mwaka 2027 atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais? Kipindi ambapo Matiang'i ameweza kutangaza kwamba tayari ameweza kuweka stakabadhi zake na maneno yake vizuri, kile ambacho anangojea tu ni kipenga na firimbi ya IEBC mwaka 2027. Kabla hatujaweza kuangalia sababu mbili za serikali kuweza kufufua hii kesi, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwamba Endapo unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription. Kupiga subscription hakuhitaji uweze kutumia hela yoyote, hautaweza kutumia hata shilingi, wapenzi watazamaji. Ni wewe kuweza kujitolea, uweza kubonyeza hapo ili tuendelee kukaa familia kubwa. Karibu tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya serikali kuweza kuleta hii kesi kipindi ambapo Wakenya wameweza kumkubali Matiang'i, according to my reasoning, mimi naona ni kama serikali inajaribu kuwaambia wananchi kwamba unaona huyo Matiang'i mwenye mnasema eti kwamba ni mzuri, unaona huyo Matiang'i mwenye mnasema eti kwamba Matiang'i ni mtu mzuri, eti atakuja kuliokoa ile taifa la Kenya. He is worse. Yaani wanatafuta njia ya kuweza kupaka Matiang'i tope. Unajua vile Matiang'i jina lake lilipoweza kutajwa, niliona bloggers wa serikali wameanza kusema Matiang'i aliweza kuwaua wananchi. Wananchi hawakuweza kusikia hayo, wakasema kwamba huyo ndio tunataka aweze kuingia mamlakani atuletee maendeleo. Sasa hivi serikali imeweza kumtafutia makosa. Ni ishara kwamba serikali inataka kusema kwamba huyo Matiang'i mwenye mnasema eti kwamba ni mzuri, huyo Matiang'i si mtu mzuri. Wanajaribu kumpaka Matiang'i kitu ambacho kinaitwa tope. Yaani serikali inajaribu kusema kwamba Matiang'i is corrupt. That person whom you are saying that can lead Kenya is corrupt. Hiyo ndiyo njia moja serikali inataka kupitisha ujumbe kuelekea kwa wananchi, kwa sababu kabla Matiang'i hajaweza kutangaza kwamba atakuwa anagombea kiti cha urais, hatukuona kesi yoyote. Furaha ya William Ruto ni asipate mtu ambaye ni tisho kwake. Gachagua sasa hivi anazidi kuleta Mlima Kenya pamoja. Kitu hicho hakijaweza kufurahisha William Ruto. Maafisa wa polisi wanazidi kuzunguka nje ya nyumba yake Gachagua kutaka kujua ni kipi ambacho Gachagua anapika. The same as William Ruto aliweza kuona jinsi ambavyo Wakenya waliweza kumsifu Matiang'i, akaona kwamba ni heri aweze kumletea makosa ndiposa aweze kuonekana kwamba yeye ni corrupt. Lakini you know, ladies and gentlemen, you know what? Matiang'i angekuwa ni mtu sasa aweze kujitokeza atangaze rasmi, aanze kampeni, kwa sababu hata Amerika, si uliona Donald Trump alimenyana mpaka dakika ya mwisho. Donald Trump wa Marekani alimenyana mpaka dakika ya mwisho, kesi ikiwa mahakamani. Mpaka wakati mwingine kesi ikaweza kuamriwa kwamba anapaswa kuweza kufungwa, lakini akaappeal. Sasa hivi yeye ni president. Matiang'i hapaswi kujificha sasa, anapaswa kuweza kujitokeza, aonyeshe, akunjue makucha yake. Namba 2, serikali inajaribu kumuuzia uoga Matiang'i kwamba wewe Matiang'i ukikuja kuja kuulizia kiti cha urais, kumbuka kwamba kuna kesi ambayo inakungoja. Yaani wanajaribu kumtishia Matiang'i kwamba ukijitokeza hivi kesi inakuja. Na mimi nataka kumuomba Matiang'i hivi, usikubali kuuziwa uoga, kwa sababu tunajua hii ni njia moja ya serikali kutaka kuzima wale ambao watakuwa wanapea William Ruto competition katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kama Donald Trump angekuwa muoga kipindi ambapo alikuwa anawekewa makosa upande wa Marekani, sasa hivi angekuwa rais. Kama Duma rais wa Botswana angekuwa muoga, sasa hivi angekuwa rais. Kama rais wa Senegal Diomaye angekuwa muoga, angekuwa rais. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kumuuzia Matiang'i uoga. Mimi kile ambacho namuomba Matiang'i, hivi ni vitisho baridi. Kama ulikuwa na nia ya kugombea kiti cha urais, jitokeze. Sasa hivi ndio unapaswa kuweza kutangaza msimamo wako, Upigane, wananchi waweze kukuona kwamba wewe ni jasiri, usije ukatishwa ukajikunja. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. Asanteni sana.